Allan Okello quality yake haijawahi kuwa na mashaka, ni mchezaji wa viwango vya juu mno. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni namna gani ana adapt haraka ligi yetu, ana adapt pia mazingira na wenzake. Sasa hivi unamuona enjoy kwenda kulia, anarudi katikati na kwenda wapi, movement za kutosha, confidence yake imepanda vizuri. Kwa hiyo tunaamini Okello alichokiproduce leo ni mwanzo tu. Tutakwenda Mwanza, tumuombee kheri, anaweza kuperform zaidi, tukaenda mikoa mingine. Kwa hiyo huyu ni Okello ambaye sisi tuliinvest pesa nyingi kumleta hapa na quality yake inaonekana, wala hatujawahi kuwa na mashaka naye sisi. Kama ambavyo mmeona Buba leo amekiwasha sana kule, toa mtu upepo sana kipindi cha kwanza, lakini bahati mbaya tu hatukuweza kupata nafasi ya kufunga, lakini amecheza vizuri leo. Kwa wachezaji wote wapi hawa, issue ni kuadapt tu mdogo mdogo, tuwe na subira, tuwavumilie, tuwasupport, watakuja kutogea kitu kikubwa sana kwenye timu yetu inshallah. Sisi pesa sio shida zetu. Tumeingia leo mzunguko kwa shilingi 10,000, si ndio eh? Na 5,000 leo kwa mara ya kwanza wameokota wachezaji wawili. Ameokota Duke Oga Abuya General, ameokota Shua Boy. Wote wameokota ni zile 5,000 zilizobakia. Kwa hiyo mechi za Yanga tu tukaamua hata mechi ijayo kiingilio ikiwa 20,000, watu watakuja na wanayanga wataifaa timu yao. Nafikiri mmeona numbers kubwa ya watu leo, maana yake wanayanga wameamka sasa, wanakwenda kuisupport timu yao. Hata mechi tunayokwenda ijayo ya Pamba kule Mwanza, na of course Mwanza ndio tutakwenda kumtambulisha kijana wao Mohamed Damaro Msukuma yule kutoka Mwanza. Kwa hiyo tutampeleka kwa mara ya kwanza nyumbani kwao. Kwa hiyo pia mashabiki wa Yanga wa Dar es Salaam wanataka kusafiri, ni vyema kwenye magari wakaanza kuandika ujumbe wa kumkaribisha Mohamed Damaro nyumbani kwao Mwanza. Akina Ngosha wote wa Mwanza, kijana wenu anakuja, mumpokee.